Nelson Mandela aliwahi kusema, uongozi mzuri unahusisha kuwajibika kwa heshima na uaminifu. Uongozi mzuri unahusisha kuwajibika kwa heshima na uaminifu. Mahatma Gandhi aliwahi kusema, uadilifu ni kufanya yaliyo sahihi hata kama uko peke yako. Uadilifu ni kufanya yaliyo sahihi hata kama uko peke yako. Nilisema nianze na quotation hizi mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu ni taifa changa linaloendelea kupiga hatua. Tunatambua zipo changamoto ambazo zinaweza kuibuka katika maeneo yetu, lakini msingi wa taifa letu, baba wa taifa ametuhusia, ni umoja na mshikamano. Tunapokuwa sisi wenyewe viongozi, kwa viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa kuteuliwa, tukavutana wenyewe kwa wenyewe, lazima tutambue kwamba matamanio ya taifa letu hayawezi kufikiwa kwa mivutano baina yetu sisi wenyewe viongozi. Hatuwezi kufikia matamanio hayo. Katika nyakati hizi, ndugu mwenyekiti, ninawaomba sana viongozi tuheshimiane, kila mmoja kwenye nafasi yake. Kwa sisi viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa kuteuliwa, ni vyema sana tukavumiliana na kuheshimiana. Msingi huu, ndugu mwenyekiti, si wa kwangu, ni msingi ambao tumeachiwa na baba wa taifa. Na ili tuweze kupiga hatua kama taifa, ni lazima tuvumiliane, ni lazima tuheshimiane kama taifa. Nilisema nilianze hili kwa sababu Mheshimiwa Sendeka amezungumza hapa kuhusu changamoto zilizoibuka Simanjiro. Ninatambua alinipigia na mimi nilimpigia mkuu wa mkoa kujua kitu gani kinaendelea katika mkoa huo wa Manyara. Lakini niliarifiwa kwamba mkuu wa mkoa amepokea taarifa kutoka kwa katibu wa CCM mkoa pamoja na mwenyekiti wa chama kwamba kuna vurugu zinaendelea. Na taarifa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilithibitishwa kwa picha za video pamoja na picha zilizopigwa katika eneo la tukio ambao zilionyesha watu wamevunja ofisi pamoja na kupasuana na sime. Hali hii ndio iliyopelekea mkuu wa mkoa kuamua kuchukua hatua hizi. Lakini tunaendelea kuwasisitiza viongozi tuheshimiane. Ni vyema tukaheshimiana kwa sababu msingi wa taifa hili, kesho tutaulizwa kama tutakuwa tunavutana na maendeleo yatachelewa. Huo ndio ukweli. Wewe utaamua kuvuta huku na mwingine atavuta huku, maendeleo yatachelewa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi, hasa kipindi hiki kuelekea kwenye chaguzi mbalimbali, tuheshimiane. Nataka niwathibitishie viongozi hawa wa mikoa na wilaya wanafanya kazi kubwa sana. Wakurugenzi wa halmashauri wanafanya kazi kubwa sana kwa taifa hili. Ni vyema tukiheshimiana, tutaweka mipaka ya utendaji ili kila mmoja wetu ajue wajibu wake katika kulitumikia taifa hili. Misingi hii ni ya baba wa taifa. Ninawaomba kila mmoja wetu kujikumbusha kusoma misingi hii. Nyakati za TANU, nyakati wakati kinaanzishwa chama kimoja, nyakati za utawala wa chama kimoja, na hata wakati wa kuanzishwa mfumo wa vyama vingi miaka ya 90, mambo haya yalisisitizwa sana na baba wa taifa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi tuheshimiane katika nyakati zote za utendaji wa kazi, pale tunapowahudumia Watanzania kama sisi wawakilishi wa wananchi, lakini pia na wale waliokasimiwa mamlaka na Mheshimiwa Rais. Ni vyema sote kwa pamoja tukajikita katika misingi ambayo Rais wetu Dr. Samia amesisitiza katika nyakati zote za uongozi wake.